Sasa akiweza kuiongoza Real Madrid katika mchezo muhimu, mchezo ambao utaweza kufufua matumaini ya kuendelea kubeba ama kutetea taji la ubingwa wa ligi kuu nchini Hispania. Ingawa mambo ya kwanza vizuri, lakini kwa msimamo jinsi ulivyo inawezekana mambo yakaweza kuwa sawa. Chumba cha VAR wakiweza kuongoza na Cuadra Fernandez wako tayari kuweza kutoa msaada kwa mwamuzi wa katikati kwa ajili ya kuweza kuweka mambo sawa. Alvaro kiweza kuanza kama mlinda mlango, lakini pia Carmona, Bade, Nemanja Gudelj, Salas katika eneo la ulinzi, lakini pia John Lu, Agueme, Sambi Lukonga, Lukebiko, Adumbo, Isaac katika eneo la ushambuliaji kwa upande kocha ya Sevilla chini ya kocha Garcia Pimienta. Hao ni mashabiki wa kikosi cha Real Madrid. Kylian Mbappe mabao 9 mpaka sasa katika ligi kuu nchini Hispania, mchezaji mpya katika kikosi, lakini pia Rodrygo akirejea baada ya kukosekana kwa michezo kadhaa nyuma, lakini sasa takriban michezo mitatu akipata nafasi ya kuweza kucheza katika kikosi cha Real Madrid, mabao 4 mpaka sasa kwa upande wake. Lakini Jude Bellingham sawa wa kikosi kiwa na mabao 6 mpaka sasa katika mwendelezo wa michuano ya ligi kuu nchini Hispania. Mimi ni Fantasy Goma Kabobo Mkali Mkongwe Misuli Emani Msebia Kaliki ni Manja, tukiendelea kukupa simulizi ya dakika 90 za mchezo ndani ya dimba la Santiago Bernabeu, dimba ambalo limekuwa na sifa ya kuweza kuwatibia vizuri kabisa wageni ambao watapata nafasi ya kuweza kuhudhuria katika mchezo huu ama wapinzani wa kikosi cha Real Madrid. Moja kati ya klabu ambazo zina mafanikio makubwa ndani ya ligi kuu nchini Hispania leo zinakutana. Sevilla akiwa na historia ya kuweza kutoa bingwa wa La Liga mara moja tu, lakini kikosi cha Real Madrid wakiwa na historia ya kuweza kutoa mataji 36, lakini pia msimu uliopita wa 23-24 Madrid pia walikuwa bingwa wa ligi kuu nchini Hispania, hivyo wako vizuri, wapo katika mazingira mazuri ya kuendelea kupambania nafasi yao ya mataji. Aurelien Tchouameni, Valverde, Federico Vazquez. Mpaka sasa kikosi cha Real Madrid wakiwa katika nafasi ya tatu, michezo 17, alama 37, lakini pia Atletico Madrid wakipaa mpaka katika nafasi ya kwanza baada ya kupata ushindi jana dhidi ya kikosi cha Barcelona, alama 41 katika michezo 18. Lakini pia Barcelona katika nafasi ya pili wakiwa na michezo 19, alama 38. Hivyo leo Real Madrid wakipata ushindi manake wanafikisha alama 40 na kumshusha kikosi cha Barcelona. Hivyo ni mechi muhimu, mechi muhimu kweli kweli. Poteza umiliki Kike Salas, Toni Rudiger, Dani Ceballos. Umiliki ni kwa matajiri wa Spain, Real Madrid. Alifanyiwa madhambi kiungo wa taifa la Uingereza. Haya, inawekwa katika njia Lucas Lomelo, imewekwa ndani, kataa nahodha kikosi Lucas Vazquez. Carlo Ancelotti akiwa na kocha msaidizi ambaye ni mwanaye wa damu kabisa, mwanaye kabisa wa damu, mtoto wa nyoka hawezi kuwa mamba. Kona ya kwanza kwenye mchezo ikipatikana kwa upande wa kikosi cha Sevilla, Nemanja Gudelj kienda kuchenga kona, nahodha kikosi Serbia huyo. Amecheza ndani na Nemanja Gudelj, cheza Rodrygo.
Cheza Isaac Romero kwa mlinda mlango Alvaro Fernandez. Hiyo hapo. Aliingia Isaac Romero. Federico Kylian MBAPPE tayari katika nafasi ya kuotea. Faida kwa upande wa kikosi cha Sevilla. Kwa ameweka Kylian MBAPPE. Haya, tafuta Dodi Luke Biko dhidi ya Camavinga, fanikiwa kucheza Camavinga. Kocha huyo Garcia Pimienta. Ni Mane Godo cheza na mlinda mlango Alvaro Fernandez. Bade nitupa juu kule kwenda nje. Faida ni kwa upande wa kikosi cha Real Madrid. Camavinga mbele hapo ni vipigo tu. Jude. Haya, naondoka Brahim Diaz, cheza na Rodrygo Goes katika njia imewekwa MBAPPE, jaribu nafasi. Oh! Kylian MBAPPE ni kweli anaifukuzia tuzo ya Ballon d'Or. Huyu wachezaji kikosi cha Sevilla. Bao la mapema kabisa mwa mchezo. Ilichezwa pasi elekezi moja kwa moja, Brahim Diaz kacheza pembeni kwa Rodrygo Goes. Tazama Kylian MBAPPE yuko wapi? Alichoamua kumtafuta Alvaro Fernandez moja kwa moja avuni. Shuti la nguvu ya Kylian MBAPPE, mtoko wa misuli ya mshale mkali wenye sumu kali, akishindwa kucheza mlinda mlango Alvaro Fernandez. Wazungu wanasema what a goal. Kylian MBAPPE anafanikiwa kupachika bao lake la 10 kwenye La Liga sasa. Bao lake la 10 kwenye La Liga. Haya, mtumbwi wa Sevilla umeanza kuvuja mwanzo wa safari. Ngoja tuweze kuona kama safari yao itakuwa ndefu ama itazama. Real Madrid wakiwa nyumbani wanakuwaga wakatili kweli kweli. Kadi ya manjano kionyeshwa Albert Sambi Lokonga, kiungo kutokea Ubelgiji, fanyia madhambi Dani Ceballos, wachezaji wote ambao waliwahi kupita Arsenal. Sambi Lokonga pita Arsenal pia na Dani Ceballos pita pia Arsenal the Gunners. Kwa sasa ipo chini ya Mikel Arteta akiwa katika harakati za kusaka ubingwa kwa muda mrefu wa ligi kuu nchini Uingereza. Hapa tupo zetu Madrid tukiendelea kupata burudani ya soka la chini, soka safi la mastaa. Haya, Rodrygo Carmona tola mpira nje. Moja kati ya wachezaji ambao ni hatari kweli kweli ni Rodrygo, umri wa miaka 24. Kitaja Madrid tutawataja mastaa wote, lakini Ni kama tu wanalisahau sana jina la Rodrygo, kati ya wachezaji hatari kweli kweli. Haya, Bellingham kumtafuta Camavinga. Cheza vizuri Jose Angel Carmona. Hiyo hapo bao safi kabisa la Kylian MBAPPE. Hapa Florentino Perez anasema sasa kile ambacho kwa kinazungumzwa majibu yake ndio haya. Wengi walikuwa wanakosoa aina ya uchezaji wa kikosi cha Real Madrid akiwepo Kylian MBAPPE, lakini sasa wanajionia wenyewe. Bao safi kwa Kylian MBAPPE. Alvaro Fernandez amecheza Camavinga. Fanyiwa madhambi na Jose Angel Carmona, mlinzi wa kulia kwa upande wa kikosi cha SEVILLA. Weka juju Tchouameni kumtafuta Kylian MBAPPE. Cheza Nemanja Gudelj. Haya, kuja tena kwa spidi. Lucas Vazquez, Brahim Diaz, Ceballos, Bellingham. Weka kwenye njia ya kumtafuta Vazquez, weka krosi. Ukataliwa kwa faida mpira kona kwa upande wa kikosi cha Real Madrid. Majukumu yakibadilika kwa Lucas Vazquez, sasa akitumika kama mlinzi wa kulia. Cheza Rodrygo Goes katika nafasi, Luka juu. Fanikiwa kuondoa SEVILLA. Taratibu Thibaut Courtois. Nafasi nzuri kwa SEVILLA sasa. Hiyo hapo. Chukuliwa mtu, mewekwa ndani juu juu, cheza mlinda mlango, cheza tena Romero. Ondolewa ile Camavinga. Ha, vita nyingine Kylian MBAPPE katika nafasi. Rodrygo Goes. Cheza kwake Jude Bellingham. Haya. Bellingham Jude. Weka ndani cross. Oh! Kosa nafasi Lucas Vazquez. Hiyo hapo. Viliwekwa vitu. Kiwekwa ndani Lucas Vazquez akakosa nafasi. Nafasi ya pili ya wazi anaikosa Real Madrid. Kona ya pili kwa Real Madrid. Lakini kona ya tatu kwenye mchezo. SEVILLA pia akifanikiwa kucheza kona moja. Pigaji ni Rodrygo Goes. Aurelien Tchouameni pia akiongezeka kuongeza nguvu ya mashambulizi. Dani Ceballos, Edo Camavinga, Valverde! Maeneo kama yale hauhitaji kutazama kwa nguvu, si mwingine Federico Valverde. Ni dhambi kumwacha mitaa kama ile akanyosha msuli wake. Kwake ni kama marudio, ni kama mazoezi. Federico Valverde, shuti la nguvu likitinga wavuni. Tazama kona fupi ikianzwa, Camavinga akiicheza kimtafuta Federico, kaunyosha kama ulivyo, akateseka vibaya vibaya Alvaro Fernandez. Tazama shuti la mauaji.
Alvaro Fernandez anateseka kwa mara ya pili kwa shuti kali. Chuma. Carlo Ancelotti ni mara chache sana kumwona akishangilia mabao. Kiona hivyo amevutiwa sana. Federico Valverde bao lake la tano. Bao lake la tano ndani ya La Liga. Hali mbaya kwa Sevilla, lakini pia kwa maana kama kikosi cha Madrid watapata ushindi wa mchezo huu, manake watafikisha alama 40 na kupamba katika nafasi ya pili. Lukebakio Belgiji akiwa na umri wa miaka 27. Bad Lukonga yuko na boli ni Isaac Romero. Muzambo, Lukonga, Sanchez, Angume, Salas anajaza ndani katika nafasi, huka kichwa Sanchez. Wameanza kujaribu nafasi hiyo hapo, cross nzuri kutoka kwa Kike Salas, akaruka kichwa Sanchez. Hilo hapo bao la Kylian MBAPPE. Aurelien Tchouameni, Thibaut Courtois, Bellingham yeka tena ndani kumtafuta Lucas Vazquez katika njia, ameweka chini kwa chini, Rodrygo! Anaitwa Rodrigo Silva de Goes. Real Madrid ndio klabu ambayo imemtambulisha kwenye uso mkubwa wa dunia wa soka. Hiyo hapo iliyoko vizuri na Lucas Vazquez, macho yote kwa Kylian MBAPPE, lakini akatafuta Rodrigo Goes, tumbukiza wavuni. Imekatwa vizuri kabisa ile na Rodrigo Goes, mguso mmoja moja kwa moja na tinga wavuni. Anaandika bao lake la tano msimu huu. Leo ni siku ya mateso kwa mlinda mlango Alvaro Fernandez. Carlo Ancelotti leo ana kazi kubwa ya kufanya. Bao la tano kwa Rodrigo Goes. Amejaza ndani Sanchez katika nafasi, gonga kichwa Romero. Wewe Isaac Romero anasema bado tuko. Isaac Romero anasema bado tupo. Bao safi kwake. Mahesabu makali kwa kocha Garcia Pimienta. Hiyo hapo ilikatwa vizuri kutoka upande kule na Sanchez akagonga kichwa Isaac Romero. Cross nzuri ya Sanchez akiitumia, gonga kichwa. Mikono ya mlinda mlango Thibaut Courtois haikuwa na cha kufanya. Haya, Isaac Romero bao lake la pili kwenye msimu ndani ya kikosi cha Sevilla. Hali yao iko nzuri, mshambuliaji wao tegemeo yeye pia na mabao mawili tu pekee mpaka sasa.
Mabao matatu kwa upande kosi ya Real Madrid, bao moja kwa Sevilla ikifungwa na Isaac Romero katika dakika 35 wa mchezo. Imewekwa tena juu juu kumtafuta fika kwa pasi ya mwendo kumtafuta Jude Bellingham. Camavinga, Dani Ceballos, Federico, yuko chini Rodrygo. Ancelotti amekuwa akimtumia sana kwenye maeneo hayo na amekuwa akifanya vizuri. Bellingham, Dani Ceballos, Federico Valverde amesha upande. Carmona ameiacha kwa Jude. Kylian MBAPPE katika nafasi. MBAPPE kwake Lucas Vazquez. Jaribu kuchekecha, amefanikiwa Lucas Vazquez. MBAPPE, Brahim Diaz katika nafasi. Oh! Brahim Diaz anaendeleza kuwafukia chini kabisa Sevilla, akiendelea kuwashushia kifusi kizito. Bao la 4 kwa upande kosi ya Real Madrid. Bao la 4 kwa upande kosi cha Real Madrid. Na sasa ni zamu ya Morocco, Brahim Diaz. Hiyo hapo ilicheza kwake Lucas Vazquez katika njia alichekecha, weka MBAPPE, kapita kwa Brahim Diaz, sasa kaiweka ndani. Vitu hivyo. Diaz kwa mguu wake wa kushoto kaiweka ndani. Mchezaji wa zamani kikosi cha Manchester City, lakini pia akipata nafasi ya kucheza katika timu za vijana za Uhispania, lakini pia akitumika katika mchezo mmoja tu wa timu ya Hispania wakubwa, mabao mawili katika msimu mpaka sasa kwa Brahim Diaz. Lakini baadaye mambo yakawa magumu, akaona bora arudi katika taifa la asili yake. Brahim Diaz kifanikiwa naye kupachika bao kwenye mchezo wa leo. Mambo magumu, mabao manne kwa upande kosi ya Real Madrid, bao moja tu kwa upande kosi cha Sevilla, mabao ya Kylian MBAPPE, lakini pia Federico Valverde kifunga Rodrygo pia Goes, na sasa ni Brahim Diaz, na bao pekee likifungwa na Isaac Romero kwa upande kosi ya Sevilla. Mambo yakiendelea kuwa magumu kwa upande wao. Waswahili wanasema hali tete. Attendance watu 75,227 akipata nafasi ya kuweza kushuhudia mchezo katika dimba la Santiago Bernabeu. Watazamaji 75,000. Haya, imeacha kwa Rodrygo Goes, weka ndani kumtafuta Kylian MBAPPE, amefanikiwa.
Haya, nafasi hiyo fika vizuri. Thibaut Courtois ameucheza na kuondoa katika nafasi ama sehemu ya hatari. Sambi Lukonga, Nemanja Godo, Salas Sambi Lukonga, Angume, Sambi Lukonga, meacha kwake Muzambo Lukonga. Haya, Romelo Isaac, Angume, Nemanja Godo amecheza mbali. Salas Kike, ingilia Federico Valverde, bado tena katika njia, lakini madhambi yakifanyika, alikwenda juu Lucas Vazquez, lakini pia akaweza kuingilia Kike Salas. Hakukuwa na offside kwa Lucas Vazquez. Upishi wa bao la 4 ambao limefungwa na Brahim Diaz, moja kati ya kikosi cha Real Madrid. Anania Junior ni mshabiki mkubwa wa kikosi cha Real Madrid, mshabiki mkubwa wa kikosi cha Real Madrid. Ingia vibaya Kike Salas kwa Arda Güler. Asensio kwenda kuchukua nafasi ya Jude Bellingham. Asensio akichukua nafasi ya Jude Bellingham. Haya, mpira wa adhabu kuelekea katika lango, Luka Modric ameuchonga. Ka vizuri Sevilla. Kadi ya manjano kuonyesha kwa Federico Valverde. Kadi za manjano zikiwa tatu kwenye mchezo, moja kwa upande kosi ya Real Madrid, mbili kwa upande kosi ya Sevilla. Camavinga inakumtafuta Kylian Mbappe. Ha, amekuja mlinda mlango wa Val Fernandez. Bade Angume, Carmona cheza kwake Sambi Lukonga. Dodi ingia kama ilivyo. Asensio kwenye kona ile. Lukebakio ameiacha kona, kachongwa na mkongwe. Wachongwa ndani kona juju kule fika Thibaut Courtois. Ianza haraka haraka kwa Camavinga, lakini imepotea. Sambi Lukonga.
Kike Salas, Bade, Nemanja Godo, Tony Rudiger, Camavinga, Aurelien Tchouameni, Modric, poteza umiliki, Dodi, Lukebakio, Angume, yekwa ndani chini kwa chini, kaa vizuri mlinda mlango Thibaut Courtois, mlinzi wa kulia Jose Angel Carmona aliweka cross nzuri ya chini kwa chini ile, kamatwa vizuri na mlinda mlango Thibaut Courtois mwenye uzoefu kweli kweli, mlinda mlango wa zamani kocha ya Chelsea, Atletico Madrid, pia timu ya taifa ya Ubelgiji. Gula, Asensio, Tchouameni, Modric kumtafuta Kylian MBAPPE. Haya, Luka Modric, Vasquez, Camavinga, Brahim, Penya MBAPPE, cheza mlinda mlango. Hiyo hapo Kylian MBAPPE aliweka kama ilivyo kwa kulazimisha kweli kweli, lakini mtoko wa mlinda mlango Alvaro Fernandez ulikuwa sawa. Modric kwa MBAPPE, poteza umiliki, weka kumtafuta Lukebakio katika nafasi nzuri. Yeye sasa zamu yake Lukebakio! Thibaut Courtois amekaa. Thibaut Courtois amekaa. Lukebakio, Dodi Lukebakio wameandikia Sevilla bao la pili. Hiyo hapo pasi moja ndefu kabisa, akaipokea vizuri Lukebakio, shuti moja kwa moja upande ule ule ambao yuko Thibaut Courtois, lakini ukamshindwa na kutinga wavuni. Dodi Lukebakio, Mbelgiji huyo ambaye ameenda kutafuta maisha nchini Hispania, anaonyesha ubora wake. Bao la pili kwa upande wa kikosi ya Sevilla, lakini bao manne kwa upande wa kikosi cha Real Madrid, na inakuwa ni bao la 8 kwa Lukebakio. Monti ameingia kuchukua nafasi, lakini pia Sambi Lukonga amekwenda nje, nafasi yake ichukua na Buemo. Buemo ichukua nafasi ya Sambi Lukonga, lakini beki mbishi, beki mtata. Mabao manne kwa upande wa kikosi ya Real Madrid, mabao mawili kwa upande wa kikosi ya Sevilla.
MBAPPE, Valverde, Rodrygo na Brahimi kwa upande wa Real Madrid, lakini Isaac Romeo Asensio, Luka Modric kumtafuta Brahim Diaz, mpira amekuwa wa kwenda, amekwenda nje, cheza mbali Asensio, cheza mbali Thibaut Courtois, Bad fanya kucheza kwake Dodi Lukebakio, ulimgusa mwamuzi Isidro Diaz de Mera, mwamuzi wa kati Isidro Diaz de Mera. Nemanja Gudelj weka pasi ndefu kumtafuta Jesus Navas, tayari katika nafasi ya kuotea, hivyo inakuwa ni faida kwa upande wa kocha ya Real Madrid, ikiwa anakataa mkongwe Modric, kataliwa, anaondoka. Lukebakio cheza ndani, Fernandez, Bade inua ndani ya mwenyewe Bade kwenda nje, kuna mtafuta Alvaro Pasco, hiyo hapo chance ambayo MBAPPE alimtafutia Brahim Diaz na akapachika bao moja kwa moja, ikiwa amesalia sekunde chache kukamilika kwa dakika zile ambazo zimeongezwa kukamilisha dakika 90. Alvaro Fernandez, Nemanja Gudelj, Montiel. Dakika 90 za mchezo zinakamilika vyema. Mabingwa mara 36 kikosi cha Real Madrid kikiweza kushinda mchezo. Kylian MBAPPE MVP wa mchezo.
TV3. TV3. Game on.